Jemedari Saidi, mchambuzi kutoka Crown FM, ametoa taarifa ambayo pengine wengi hawajaijua, ni kuhusiana na ofa ya Esperance de Tunis kwenda kwa Yanga kumhitaji Clement Mzize. Ameposti barua hiyo na kuandika kwamba breaking news, Esperance wametuma ofa ya dola milioni 1 Yanga kwa ajili ya Mzize. Klabu ya Esperance de Tunis ya Tunisia imetuma big offer kwa klabu ya Yanga wakimuhitaji mshambuliaji kijana Walid Clement Mzize. Yanga watashika dola za Kimarekani milioni 1, Tanzanian shillings bilioni 2 milioni 700 kama watakubali ofa iko Yanga tangu tarehe 8 mwezi wa 8 2025. Yanga hawajajibu lolote mpaka leo. Sitaki kuamini kwamba bado wanaitaka ile ya Katari, timu ya pili kutoka mkiani. Upande wa maslahi ya mchezaji atapata mwaka wa kwanza mshahara dola 350,000, mwaka wa pili mshahara dola 400,000, mwaka wa tatu mshahara dola 450,000. Na katika misimu hiyo msimu mmoja akifunga zaidi ya magoli 10 na asisti 10 au asisti 10 atapata bonus ya dola 25,000. Kama atacheza kwenye mchezo mmoja zaidi ya dakika 60 atapata dola 20,000 na kama bonasi, lakini kubwa zaidi atalipwa dola 100,000 kama pesa ya usajili, kitu ambacho hakipo kwenye ofa zote ambazo amepewa. Upande wa mchezaji na mchezaji mwenyewe wako tayari, wanasubiri Yanga wakubali dili likamilike. Hatuko mbali, tutamjua nani haswa hataki, anazuia usajili wa Mzize. Tumesikia mengi kuhusu wanaomsimamia kwamba wanakuhamisha, lakini vyanzo vyangu vya uhakika wanasema wao wameshakubali, wanasubiri Yanga ikubali. Naam, hii ni taarifa kutoka kwa Beni Kazumari Jemedari Saidi kuhusiana na Clement Mzize kuelekea nchini Tunisia na Esperance de Tunisia nchini Tunisia, moja kati ya vilabu ambavyo vimefanya vizuri katika michuano ya Afrika, tukizungumzia klabu bingwa, lakini pia na kombe la shirikisho. Inamhitaji Clement Mzize na ameweka mezani dola milioni 1 zaidi ya bilioni 2 na milioni 700 za Kitanzania, lakini pia Clement Mzize atapata mshahara mnono sana kama Yanga watukubali kumuuza kwa kwenda Esperance de Tunis. Mshike mshike unaendelea, sintofahamu ya Young Africans na manager Clement Mzize ndiye inasababisha mpaka wakati huu Clement Mzize bado hajasaini mkataba sehemu yoyote. Nikukumbushe mwanafamilia wa MCD Sport Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.